Njia ya Uzima.
Tuna kundi la vijana wengi, tuna kundi la watu wazima wanaotembea kwenye vipindi vya majuto. Anajutia maamuzi aliyofanya miaka 10 iliyopita, anajutia maamuzi aliyofanya miaka 20 iliyopita, anajutia. Majuto ni mengi. Huyu anajutia aina ya kazi anayofanya, anajutia aina ya taaluma aliyochukua, anajutia aina ya maamuzi ya ndoa, kuoa na kuolewa alionao. Maana anajutia maamuzi hata ya biashara anayofanya, anatamani ile fedha angewekeza kwenye kitu kingine, anajutia. Watu wana majuto, mioyo imevunjika kwa sababu ya majuto. Daudi anaomba kwa Mwenyezi Mungu akisema, uone kama ipo njia iletayo majuto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Chris Enoch, ni mtumishi wa Mungu kutoka huduma ya eChurch Global. Leo Roho Mtakatifu ametupa somo zuri, tunakwenda kuangalia kwa habari ya njia iletayo majuto. Njia iletayo majuto. Na hapa ndipo ambapo Roho Mtakatifu ametaka tutembee napo, lakini huu ni wito unaobeba maombi ndani yake. Maombi ya kuombea hatua zako za mbeleni. Maombi ya kuombea hatua zako za mbeleni. Kwa hiyo ni somo ambalo limebeba maombi ndani yake, ili sasa upate kuwa na uhakika wa njia unayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 139 kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari wa 24, Daudi anaandika maandishi akisema, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Daudi anaongea haya maneno, lakini ndo Daudi alianza 139 mstari wa kwanza akisema, E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Anajua kabisa Mungu anamfahamu, anajua kabisa Mungu amemchunguza, lakini mstari wa 30 na mstari wa hii sura ya 139 mstari wa 23 na 24 anasema unichunguze ujue moyo wangu, alafu anasema uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Kwa nini Daudi anaingia na maombi kama haya? Ni maombi ya future, ni maombi yanayomkaribisha Mungu kwenye mawazo yako sasa, yanaweza yakaleta majuto baadaye. Ndio maana anasema iko njia iletayo majuto mbele yako, iko njia iletayo majuto. Ndio maana anasema kutoka katika kitabu cha Methali sura ya 16 mstari wa 25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini ni njia ya mauti. Kwa nini inaonekana kuwa sawa sasa? Kwa sababu moyo wa mtu umebeba mawazo ambayo akiyatafakari kwa sasa anaona kabisa yuko sawa. Na si mara nyingi sana tunapata nafasi ya kumshirikisha Mungu, kumwachia uhuru kwenye mawazo yetu. Kwa Mungu, japokuwa ninaona nawaza sawa, japokuwa Mungu naona niko thabiti, japokuwa naona kabisa mambo yangu yameimarika, japokuwa ninaona usawa katika njia niliyochagua, japokuwa ninaona mawazo yako vizuri, lakini inawezekana ndani yangu kuna chembe-chembe ya mawazo yaliyoingia ambayo matokeo yake ni mauti, matokeo yake ni majuto. E Bwana, unichunguze. Lengo la kumruhusu Mungu kuingia kwenye mawazo yako ni kutaka Mungu aondoe vipaumbele vya kibinadamu ambavyo vimekuja aidha na shetani au vimekuja na wewe, avitoe pembeni, afu aimarishe mawazo ambayo yanaungana na mapenzi yake. Si mara nyingi tunatamani kuomba maombi kama haya kwa sababu huwa yana gharama. Unaweza ukaombea ghafla mawazo yakaanza yatekelezeki, hiyo njia uliyoanza ikaanza inakataa, ni kazi, ni huduma ulianza, vitu vikaanza vinakataa. Kwa sababu gani? Umemruhusu Mungu aingilie kati ili aondoe njia yenye majuto baadaye. Sio watu wengi wana maombi ya namna hiyo, kwa sababu watu wengi tumefungwa na uzuri uonekanao, tumefungwa na maamuzi mazuri. Unakuta mtu anamtaka binti, anataka aingie kwenye kuoa, hajataka ndani yake kutoka kwa Bwana, ametaka kwenye mawazo yake. Ni mawazo mazuri, lakini je, hayakuletei majuto baadaye? Je, hayakuletei majuto baadaye? Daudi aliamua kwa Mungu wake kwamba Mungu nisaidie, ipo njia inayoonekana inaweza ikaleta majuto. Sasa Bwana, wewe yachunguze, yachunguze. Anamalizia mstari wa 24 akisema uone kama iko njia, uone kama najua nina mawazo mengi, najua nina plani nyingi, najua nina makusudio mengi ya moyo wangu, ninafahamu ndani yangu mna kiu ya vitu fulani, una kiu ya maisha na kiu ya njia hii, natamani kufika hapa lakini Bwana, kama kuna njia inayobeba majuto ndani yangu, hebu Mungu ichunguze, ichunguze, alafu wewe ingilia kati, uanze kuniongoza kuelekea kwenye njia ile isiyokuwa na majuto. Kwa nini? Kwa sababu sitamani kuishi maisha ya majuto. Tuna kundi la vijana wengi, tuna kundi la watu wazima wanaotembea kwenye vipindi vya majuto. Anajutia maamuzi aliyofanya miaka 10 iliyopita, anajutia maamuzi aliyofanya miaka 20 iliyopita, anajutia. Majuto ni mengi. Huyu anajutia aina ya kazi anayofanya, anajutia aina ya taaluma aliyochukua, anajutia aina ya maamuzi ya ndoa, kuoa na kuolewa alionao, maana anajutia maamuzi hata ya biashara anayofanya, anatamani ile fedha angewekeza kwenye kitu kingine, anajutia. Watu wana majuto, mioyo imevunjika kwa sababu ya majuto. Daudi anaomba kwa Mwenyezi Mungu akisema, Uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo kunabeba siri, na unaweza usione leo, usione kama kitu unachokifanya leo kimebeba siri, kwa sababu moyo huwa mdanganyifu. Yeremia sura ya 17 kuanzia mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno. Maana yake nini? Ni uchunguze ili kuondoa chembe chembe za udanganyifu, ni uchunguze ili kuondoa mawazo yaliyokaa kwenye moyo wako yanayobeba majuto ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu natamani uishi maisha yasiyokuwa na majuto. Roho Mtakatifu yupo kukuvusha kwenye kila aina ya maamuzi unayoyafanya. Ukimkaribisha ayatawale hayo maamuzi. Sio mara nyingi sana tunatamani Mungu aende na sisi kwenye maamuzi yetu, aende na sisi kwenye makazi yetu. Mara nyingi tuna maamuzi na Mungu mahali fulani, tuna nafasi na Mungu kanisani, tuna nafasi na Mungu kwenye baadhi ya vitu, na kuna baadhi ya vitu hatujamruhusu kabisa aingie. Lakini leo natamani uwe na haya maombi. Tutakuwa na maombi pamoja mwishoni, lakini natamani ujenge hii hali yako ya kumwomba Mungu, ukiambia Mungu, hebu chunguza ndani yangu uone kama kuna njia inayobeba majuto. Inawezekana leo hii naifurahia kwa sababu moyo huwa mdanganyifu. Moyo wangu una amani, najisikia vizuri, nikiona maisha naona okay, yako sawa, nikiona maamuzi niliyoyaamua naona kila kitu kiko vizuri. Saizi Bwana sioni majuto. Daudi anaongea ni kwa sababu sasa haoni majuto kabisa, anaona kila kitu kiko shwari, lakini anaihofia kesho, anaihofia kesho. Anarudi kwa Mungu anasema ipo njia ionekanayo kwamba ni sawa machoni pa mtu, lakini baadaye ni njia za majuto. Roho Mtakatifu, ingia kati, chunguza, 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 ili kama ipo basi wewe uniongoze katika njia. Sio kitu rahisi, mtumishi wa Mungu, sio kitu rahisi, kwa sababu si watu wengi wangependa maamuzi ya Roho Mtakatifu yaingie. Anaweza akapangua A ikawa Z. Ulikotaka kuanza kabisa unaona kuna baraka, anakuambia huku siko mimi, rudi huku. Lakini ndio njia isiyokuwa na majuto. Kitabu cha hiyo Yeremia sura ya 6 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Naam, naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikia. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Sikia e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao. Haleluya. Matunda ya mawazo yao. Ndicho alichokuwa anakiongea Daudi alivyokuwa anasema, Mungu uyaone mawazo yangu, uyaone mawazo, kwa sababu haya mawazo nilionayo leo yamebeba matunda. Mawazo ni mbegu, kuna kitu kitaota kesho. Kama uliwaza mabaya, kesho yatakuwa mabaya. Sasa inawezekana ni mambo ambayo umeyawaza lakini hauoni hata chembe za ubaya, lakini ukimkaribisha Mungu, Mungu anapita katikati ya hayo mawazo, anagusa kwenye hayo mawazo, anaondoa hicho kitu ndani yake, anaondoa mabaya yaliyojifunga nayo mawazo, anakuleta kwenye njia ya haki, anakuondolea mauti. Ghafla majuto yanaondoka ndani yako. Ni maombi, ni somo la kuelekea kwenye maombi. Ningekuwa naongoza maombi eneo, ningesema ni somo linalotupeleka kwenye prayer point. Lazima ujizoeze kuongea na Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu si kila kitu unachokiamua leo na familia yako na mchumba wako na mapenzi ulionayo, chochote kile kizuri unachokiona, si kila kitu kimebeba kusudi la Mungu ndani yako. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema kama angeruhusiwa kuingia kwenye mawazo yako, angekupangia priorities. Oh, jitahidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu, jitahidi unavyoenda kwa Mungu kumsihi Mungu kwamba Bwana, kitu kilichopo ndani yangu yawezekana nakijua ni sahihi sana. Oh, yawezekana nimechunguza sahihi sana, yawezekana nimefanya research juu ya hichi kitu na uhakika, yawezekana maisha yangu yote yamekuwa safi nikijiona kwenye hichi kitu, nikijitazama miaka 10 kutoka kwenye hii biashara najiona nitakuwa mbali. Unajiona una vitu mbalimbali vinaenda flow imekaa vizuri, lakini je, sio njia yenye majuto? Na kama hauwezi ukajua hicho kitu, karibisha Yesu moyoni mwako, mkaribishe Yesu kwenye maisha yako, mkaribishe Yesu sasa kwenye mawazo yako, mwambie Bwana, japokuwa nimetembea nawe kipindi chote hichi, lakini naamini kabisa kwa nyakati na majira haya kuna mawazo nimebeba yasiyo mbegu yako, kuna mawazo nimebeba yasiyo sahihi, ukanichunguze uone kama kweli yapo. Na kukaribisha e Bwana, e Bwana, nakukaribisha kwenye moyo wangu, uyabadilishe hayo mawazo, uninyoshe kwenye njia ya haki. Kama kuna watu nimewashikilia ndani yangu wanategemea kuleta majuto baadaye, kuna maamuzi nayafanya ndani yangu yanapelekea kuleta majuto baadaye, Bwana ingilia kati, chunguza hicho kitu, ukiwa umeyaona, ukiwa umeyagundua, niondolee ili njia yangu inyoke. Ndio maana anasemaje kwenye kitabu cha Yeremia 6:16, Bwana asema simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema. Ni muhimu mtoto wa Mungu kuitafuta njia iliyo njema, njia iliyo njema kwa habari ya kila kitu ambacho unacho, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya mipango yako, njia iliyo njema. Huu ni wito wa kimaombi kwako, kuombea kwa habari ya njia iliyo njema. Njia muda mwingine ni zao la mawazo, mapito na majuto ni zao la mawazo. Ndani yako mkibeba mawazo mabaya, hakika njia yako itakuwa mbaya na majuto yanakuja mbeleni. Daudi anasema, oh Mungu unichunguze. Natamani yawe ni maombi yako jioni ya leo, ukiongea kwa lugha nyepesi kwa Mungu, ukiambia Mungu, I'm empty before you, niko wazi mbele zako, unichunguze ndani yangu, uyaone mawazo ninayoyanuia, uone mawazo yangu hata nisiyoyajua yana majuto. Bwana ingia kati, ingia kati, ili kama kuna chembe chembe zozote zile ambazo mbeleni zingeleta majuto, unichunguze na uniongoze. Ikiwa kama umeona, e Bwana, unichunguze, uniongoze. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako mkibeba majuto, tafsiri yake ni kwamba kuna kipindi utaishia hayo majuto, kuna kipindi utayaishi hayo majuto, kwa sababu ni njia inayoonekana sawa leo, lakini sio sawa kesho. Na kama kesho sio sawa, manake ni hatari. Lazima leo tuibadilishe, na kwa sababu hatuijui kesho, lazima tumkaribishe mjuzi wa kesho. Yesu akiingilia kwenye maisha yako, anakupangia, anaondoa hayo manjia ambayo yamebeba majuto ndani yake, yamebeba majuto baada ya miaka 10. Huyo mwanaume aliyebeba majuto mbele yako, huyo mtu aliyebeba majuto mbele yako, hiyo ajira, hiyo kazi, hayo maamuzi ambayo yamebeba majuto makubwa mbele yako, hiyo familia unayoelekea imebeba majuto ndani yake. Roho Mtakatifu anataka aingilie pale, aweke priorities. Kama kuna changamoto aziondoe. Ghafla ukiomba maombi haya utaanza kuona vitu vinabadilika, na ni maombi ya gharama, kwa sababu kuna watu najua hautamani kuwapoteza. Kuna watu wengine hawatatamani waombe haya maombi kwa sababu wanajua kabisa light nikimkaribisha Yesu hapa anaweza akapanga kitu tukakosana. Sio wengi wanafurahia sana maamuzi ya Yesu, kwa sababu mara nyingi yanaweza yakaonekana kama yana majuto sasa, lakini ndio njia iliyonyoka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya, haleluya. Ni somo ambalo natamani ujizoeze kuomba kwa Mungu, na mimi ndaomba na wewe siku ya leo. Ni somo ambalo natamani ulijengee wigo wa kimaombi, ukimkaribisha Mungu kwenye kila aina ya mawazo ulionayo. Omba kama Daudi alivyosema, e Bwana unichunguze, ujue moyo wangu, uyajue mawazo yangu. Karabashaka, ujue ulazima wa ile nataka nilifanye, uthabiti na uhakika wa hii njia niliyochagua, ili isije kawa njia ya mauti baadaye nikapata shida. Na kama sio njia ya mauti, basi ni njia ya baraka. Roho Mtakatifu anakuwa amekubariki uendee. Funika macho yako nipate kukuombea. Kristo, asante kwa ajili ya huyu mtu anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya huyu mtu ambaye ameweka bando lake, ameweka data zake kwa ajili ya kustream na kuona mahubiri yanayohubiriwa mahali hapa. E Bwana, ninaamini katikati ya mawazo yake kuna kitu kinaitwa mawazo, kimekaa na kinadai njia, matunda yake yatakuja baadaye, na inawezekana ikawa ni njia ambayo kiukweli ni njia ovu, ni njia ambayo baadaye inamletea majuto. Isipokuwa sahihi, e Bwana, njia yake, ingilia kati kwenye mawazo yake, ingilia kati kwenye fikra zake, ingilia kati kwenye uhakika wa kile anachotaka kukiamua, mawazo yake. E Bwana, akiwa amefungua moyo wake kuona Roho Mtakatifu, kuona Yesu Kristo unaingilia kati mawazo yake, usimwache. Ingia katikati ya mawazo yake, ingia katikati ya mawazo yake, anza kuzungumza naye kwa lugha rahisi, anza kuzungumza naye kwa lugha rahisi. Ondoa priorities zenye majuto, vitu alivyoviandaa vyenye majuto, njia yenye majuto. Uchunguze moyo wake katika jina la Yesu. Gusa maamuzi yake, gusa hayo maamuzi anayoenda kuyafanya, gusa maamuzi atakayoenda kuyafanya. Watu wanaokuja mbele yake wenye kubeba majuto wakaondoke. Watu wanaokuja mbele yake wenye kubeba vitu vyenye majuto, njia yenye lawama, njia yenye mateso, njia yenye shida, ndoa yenye uchungu, shule ngumu, vitu visivyoendelea, vitu vinavyorudi nyuma, mapooza, katika jina la Yesu Kristo vikapate kuondoka, kwa sababu wewe Bwana umekuja kwenye maisha yake na uko tayari kushape ile njia itoke katika giza irudi katika njia ya nuru. Mapando ya mawazo mabaya yaliyokuja kwa sababu ya vitu anavyoviangalia, vitu anavyovisoma, e Bwana, yamejenga maamuzi ndani yake, na Yesu Kristo haupo hapo na kukaribisha leo. Ondoa umuhimu wake, moyo wake ukaanza kugundua kwamba haya mawazo si ya Mungu, haya mawazo si ya Mungu, haya mawazo ni ya ubatili. Ghafla Roho Mtakatifu zao la kusudi lako ndani yake likazaliwe, ili aanze kukufikiria, aanze kukutafakari katika jina la Yesu. Na shida aliyo nayo e Bwana, na changamoto alizonazo, na wito anaolilia ndani, na maswali. Wengine wamekaa njia panda wajui, wakikuita Mungu hawakuoni. Funguka leo kwenye maisha yao, onekana kwenye mawazo yao, ili kila mtu apate kupita katika njia sahihi, njia iliyojaa utukufu wa Roho Mtakatifu, njia isiyokuwa na majuto baadaye, njia yenye baraka, njia yenye uhakika. Hiyo ndo kusudi lako kwenye maisha yetu. Kusudi lako Bwana unasema, na wito wako sio majuto, ni wito wenye kubeba makusudi ya kwako ndani ya maisha ya mtu. Karibu leo kwenye maisha yake. Yeyote mwenye mahitaji ya Bwana ukamhudumie. Mawazo yake mabaya, mawazo yenye changamoto, saizi anayaona yako sawa. Pita katikati Kati ya hayo mawazo, ondoa chembe chembe zenye majuto ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mpaka siku nyingine tena tutakuwa na mwendelezo wa hili somo. Ni wito wa maombi, kuombea mawazo yako, kuombea fikra ulizonazo kichwani ili zisibebe majuto kwenye njia yako. Ubarikiwe sana. Mpaka wakati mwingine tena, jina langu naitwa Chris Enoch. Bye bye.